Tulikuwa tunazungumzia insha ya mahojiano, tukasema mahojiano ni kuhoji na kukumbusha tu. Tukasema ukiandika insha ya mahojiano ina sehemu ngapi? Nne. Kuna kichwa, utangulizi, mwili na hitimisho. Tukasema wakati unaandika kichwa lazima uanze na jina mahojiano, useme ni baina ya nani na nani, si ndio? Kuhusu nini, na uandike kwa herufi kubwa na upigie nini? Haya, tukasema sehemu ya utangulizi. Utangulizi unakuja chini ya, unaandikwa kwenye mabano. Lazima useme mahali pa hali ya vyeo vya na pia kuna makaribisho.
Mahojiano, wahusika,
Unaweza andika makaribisho hapo ama sehemu ya mwili, si ndio? Sehemu ya mwili tulisema unaandika mtindo wa tamthilia. Nikakwambia wahusika wao upande wa kushoto na waandikwe kwa herufi kubwa na watenganishwe na koloni. Na nikakwambia koloni lazima zifululize kwa mstari mmoja. Na pia lazima kuwe na viziada lugha kwenye mabano. Si ni yale mambo hatuoni wakicheka, si ndio? Akisimama, akiwaangalia, si ndio? Akiwakonyezea jicho. Kwa hivyo viziada lugha vinakuwa kwenye mabano. Kisha kuna maswali na majibu. Lazima kuwe kuna mmoja anauliza maswali na mwingine anafanya nini? Tulisema hivyo, na mmoja asitawale, mmoja asizungumze sana. Kwa hivyo tulikuwa sehemu ile ya mwisho ya kumaliza, hitimisho. Hitimisho inakuwa vipi? Unatoa shukrani kwa mhojiwa, si ndio? Na inatolewa kwenye nini? Mabano. Basi tulikuwa tumekamilisha. Kwa nini hamjaniambia? Haki nyinyi mnanifurahisha, eh?
Tumeandika
Mumeandika tu. Pale mwisho unaweza kukamilisha hivi. Tumesema yule anazungumza wa mwisho anasema asante sana, kwa heri. Alafu kwenye mabano sasa hitimisho unasema Elena anasimama kisha kumkumbatia mzee Sipigi Maji na kuondoka kupitia kwenye lango kuu baada ya kumpungia mkono wa buriani. Si hayo yuko kwenye mabano? Na amemwambia kwa heri, amehitimisha. Sasa vile nilikuwa nataka ufanye.